Nandy ameamua kutoa statement kwa mashabiki wake, na hii ni mara baada ya kuwepo kwa mwendelezo wa matukio ya watu kutapeliwa kupitia jina lake, na kuna mshikaji ambaye anatumia fursa ya jina la Nandy na amefungua Nandy Supermarket ya mchongo, na ili uweze kuingia ndani ya supermarket hiyo hapo kuna namna ya kujisajili, ni kwamba wanatoa kama ajira hivi, so unabidi ulipie na vitu vingine kama hivyo. So kuna fomu zinatoka na Nandy anaendelea kupaza sauti kwa mashabiki zake kuhusiana na mchongo huu hapa mara baada ya kushare hili kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ndugu zangu, hizi fomu ukiziona ona kama umeona ukoma. Mi sina supermarket popote na wala sina mpango wa kuwa nayo. Nalipishwa fomu za kazi, mshaona wapi jamani? Hawa watu wanawachezea, wanaweka picha yangu kwa DP. Mkipiga simu video call wanaweka picha kwenye kamera. Aniambie nani ashaongea na mimi kupitia hawa watu wa supermarket? Kama hamwambiwi network mbovu tuchat na nyie mnapagawa eti. Jamani mnaibiwa, nisaidieni kusambaza huu ujumbe. Haipiti siku sijapata malalamiko, watu wanaibiwa. Hii imezidi mno. Watu wanatoa mitaji yao, ada zao sababu ya hawa watu. Sikatai mko katika kujitafutia, lakini angalau uliza mara mbili mara tatu, au njoo kwa peji yangu angalia nishawahi sema nina supermarket. Poleni kwa wote mliopatwa na hawa watu, siku yao yaja. Mheshimiwa Nape Nnauye, naomba nisaidie baba, naomba niwe mfano kwa hao wanaotumia jina langu kuumiza watu. Niko tayari kutoa ushirikiano kwa 100%. So hii ni kauli kutoka kwa African Princess mara baada ya kuonekana jina lake linatumika vibaya na watu kujipatia pesa huko. Maoni yako ni yapi kwa watu hawa? Nini kifanyike kwao? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment sasa hivi, lakini hii ni statement ambayo ukipita kwenye ukurasa wa Nandy sasa hivi unakutana nayo.